Pigania. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maji tulikuwa tumeomba Mungu sana tupate kuletea watu kutoka kule milimani mpaka Makutano, ilikuwa na pingamizi mingi, lakini Mungu ameshindana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imefika Mwihoko, inakuja, ni mto unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu amependa watu wa wapi? Wa hapa ambao hawana maji miaka mingi tangu dunia ijengwe, lakini Mungu ameamua watakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kuongea habari ya kumfuata Yesu. Na kumfuata Yesu, mimi nataka kusema ni kitu tamu, lakini hata nyama ile tamu haiwezi lika bila pilipili. Hakuna chakula kitamu kitaitika kitamu kama chumvi haiko, lakini chumvi ni kitu chungu. Praise God. Rĩu ngwenda kwaria matua marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũtua rĩrĩa kũrũmĩrĩra Kristo ndakanamutige. Praise God. Sababu najua Yesu alisema atakayeamua kunifuata alafu atuende na safari na yeye amue kurudi nyuma, huyo hafai katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuleta mambo ambayo haitaki mchezo katika Injili. Mambo ambayo lazima tuyashike hivi, uamuzi bora. Ithe wa Shiro. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hata umetoka mbali. Na uambie watu umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Ile mambo ambayo ufanye uamuzi bora unapomfuata Yesu, na hata kama kitaumana usirudi nyuma. Praise God. We are not called for a time or for a season, tumeitwa to eternity. Mwathani arogocwo. Tumeokoka si kwa muda, ni maisha yetu yote. Haleluya. Na kitu ya kwanza ni kuamua kuweka mizigo chini na kuamua kuenda kwa Yesu na kuchukua mzigo wa Yesu. Praise God. A decision that you make to lay off your burdens and to go to Jesus and pick up his burden. Praise God. Lazima kuwe na uamuzi, unaamua vizuri ya kwamba niko tayari kuweka mizigo na niko tayari kuenda kwa Yesu na niko tayari kuchukua mzigo wake. Tusome Bible. Mathayo 11 mũraini wa 28 nginya 30. Matthew chapter number 11 verse 28 to 20 to 30. Gĩkũyũ ĩkoiga ũũ: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Bwana Yesu asifiwe. Oyai icoki rĩakwa mwĩĩkĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũkio. Nĩ gũkorwo icoki rĩakwa nĩ rĩnyoroku, o naguo mũrigo nĩ mũhũthũ. Praise God. Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako. Naomba litubariki hapa Imenti hii, ibariki wale wazee wamekuja katika ibada hii, wamama wote, vijana wote, wavulana kwa wasichana, watoto, waumini na wasioamini. Bwana, sote tuwe chini ya mamlaka yako. Baraka zako zote kwa neno hili tupokee katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka ufuate na Kikuyu vizuri. Ukai kũrĩ niĩ, sio ni kuamua mahali huko uamue, uamuke, uende. Kuenda sio kusimama, ni kuenda kwake. Unaenda sababu uko na lengo fulani. Praise God. Namba 2, inyuothe anogu. Kama we hujachoka hauwezi enda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anasikiaga amechoka ndiye anataka kupumzika. Lakini kama unasikia hujachoka bado utang'ang'ana na dhambi. Mtu ambaye amechoka ataweka jembe chini, ashike muongo, akae mahali, akunywe maji ama alale kidogo. Lakini kama hajachoka ataendelea kulima. Ũguo ũngĩremwo nĩ kũnogio nĩ wĩhia, no ũremwo nĩ gũka kwĩ Jesu. Lakini yule mtu amesikia dhambi ni mzigo, nimechoka na maisha ya bure, maisha ambayo ni ya haina faida. Huyu akichoka atamwendea Yesu. Yesu anaenda mũndũ mnogu. Maana ukikuja kwa Yesu na wewe hujachoshwa na dhambi, siku moja utarudi kwake. Praise God. Ũngĩremwo nĩ kũnogio nĩ mehia, mũthenya ũmwe nĩ ũkamacokerera. No akorwo nĩ makũnogetie forever and ever, ndũgacoka. Kama John alichoshwa na pombe, Baba Shiro alichoshwa na pombe na akĩigua nĩ amĩigania, angĩkorwo nĩ anogetio nĩyo ndakamĩcokerera. No arĩa macokaga nĩ arĩa matanogetio nĩyo.
Praise God. Mimi naomba kila mtu hapa achoshwe na dhambi, asikie ni kimuzigo kikubwa. Bible ikoiga inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene. Praise God. Kama hautaona dhambi ni mzigo mkubwa, hautaenda kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩ nĩ ritho twendaga rĩthingũrwo rĩone, wone mehia nĩ kĩndũ kĩnene. Praise God. Sababu bado tumeokoka, lakini bado kuna watu wanang'ang'ana na mizigo ya dhambi. Praise God. Akoiga atĩrĩrĩ, niĩ muoka nĩngũmũhurũkia. Ũguo Jesu ndarĩ kũhurũkia. Wa mbere ũtokĩte kũrĩ we, wa kerĩ ũtanogetio nĩ mũrigo ũrĩa wĩnaguo. Bwana Yesu asifiwe. Number 3, oya icoki rĩakwa mwĩĩkĩre. Ni nani anakuweka nira ya Yesu? Ni Yesu ama ni wewe mwenyewe? Wewe ũtue itua uge rĩrĩ rĩa Yesu ndĩrĩoe ndĩĩke. Hebu angalia mfano wa punda. Punda atoke mahali yako akuja inamishe kichwa hivi, achukue ile gari yake ajivike. Si unaona hapo ni punda special. Unaona afya? Kũhonokio ti kũringĩrĩrio, gũthinga ti kũringĩrĩrio, kuokoka si kusukumwa, kuwa mtakatifu si kusukumwa, kufanyia Mungu kazi si kusukumwa. Kama unasikia kuingia kanisani kuokoka ni kusukumwa, we hautoboi. Praise God. We ndũrĩ ũrekĩra mũrigo, nĩ wĩkorwo wĩkĩrĩ na ndiposa hatusukumi watu kuokoka, wacha itokane na mwenyewe. Praise God. Wacha mtu ajisikia kwamba ni mimi nimeamua kumfuata. Hiyo ni decision kali. Praise God. Anasema hivi, na mwarĩkia kwĩĩkĩra rĩ, mwĩrute naniĩ. Unajua hiyo ni kuamua. Si kuna watu wana drop shule. Egotiena no maragaga thukuru. Si ni kuamua ameamua kukataa shule. Kwa hivyo kwenda shule ni decision mtu amemake. Waboi kwenda shule na kuamka mapema kwenda kufanya kazi ya shule na kuenda bila kula chakula asubuhi na jioni kuja amechelewa na kufanya kazi nyingi sana, ni ameamua kwenye roho yake tondu nĩ ndathiĩ thukuru ndĩrĩ guthoma na maũndũ mothe nĩngwĩka so long as nĩnguona knowledge. Hapa Yesu anasema mjifunze. Kwa hivyo uwe mwanafunzi. Praise God. Wakristo wamekataa kufunzwa. Wakristo wanataka pastor ambaye ni motivator. Anakuja hapa awachekeche na vituko na sarakasi. Ũthiĩ nyũmba mũciĩ ũgĩthekaga, kĩu gĩtheko kitaishi hapa. Yesu arenda mũndũ ũngĩbundithia. Be a learner. Na disciple ni kusema a learner. Kwa hivyo tafuteni madarasa Yesu. Enroll kwa shule ya Yesu. Jiandikishe uwe mwanafunzi. Na usiingie mwanafunzi darasani kulala. Masomo iko na gharama yake. Praise God. Masomo kuingia hapa ni gharama. Wewe na ndio ririkane we thukuru mathabu ma simultaneous equation. X plus Y minus 2 equals 10. Balance the equation. Si watu wengi walikataa shule. Kiingereza past, present, participle tense. Hata uelewi. Lazima ujitie sana, ung'ang'ane uso. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mwirutei nani. Kwa hivyo kuna time ya kulearn more about Jesus. Mpaka disciples wa Yesu, na alikuwa nao kwa mlima, aliwaambia hivi, someni maandiko yangu munielewe zaidi. Jehova alimwambia Musa na Joshua pia, ambieni hawa watu hii maneno yangu isomagwe every day, asubuhi na jioni. Watu wasome kwa nyumba, wasome watoto asubuhi na jioni. We nawe nduthomaga Bible na ndukaga kanitha hĩndĩ ciothe, ũgathoma rĩ? Simusimamishe Wambui hapa siku moja, awaambie mtu yule ako absent kwa shule, kunaendaga namna gani? Topic ya leo ikisonga ime na mtihani bado utaku, because the word of God must be tested. Lazima Mungu alete mitihani mingi maishani. Lazima mkifunzwa jambo ya imani alete jaribio la imani, mufanye mtihani wa imani. Mkifunzwa mambo kama hii nafunza, lazima mtihani uingie. Otherwise how will you be promoted kama hufanyi mtihani? Hey, hallelujah. Sasa kama kuhii injili tuko naye, lazima kila mtu awe tayari kuweka mzigo, na mizigo ni mingi.
Praise God. Mwathani arogocwo. Lazima kila mtu amwambie Roho Mtakatifu, nisaidie nitabue ile mizigo bado nimebeba. Kuna watu wamebeba mizigo unafikiria ni kawaida katika Kristo. Mwathani arogocwo. Hii ukasirikage mpaka unafunjafunja vikombe nyumbani na unafikiria ni kawaida. Ati unakuhonoka ati ukiga. Hai, hiyo ni mzigo my friend. You need to come to Jesus. Weka hiyo mzigo chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado wanasikia hata kama nimeokoka, kapombe bado kidogo anakunywa. Kasigara bado anafuta kwa choo. Praise God. Kama tusi kidogo kidogo bado iko. Haoni kama ni kitu kubwa kuita mtoto wake ng'ombe na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu mambo hiyo ni mzigo. Wewe usichukue kama ni kawaida, huo ni mzigo. Na kuutambua unahitaji Roho wa Bwana akupe himizo, utambue mizigo ni nini iko ndani yako. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maandiko vile inasema. Bible inasema pray always. Do not cease to pray. Ya kwamba ombeni kila siku. Wewe hata jiulize unaombaga siku ngapi? Kama hauombi una mzigo. Bado mzigo huo ukiwekwa chini ukirieti nafasi ya maombi. Mũrigo ũmwe wa Yesu ni kũhoya, ni gũtũria ũthingu. Kwa hivyo ukiona you are compromising utakatifu wako, holiness yako, bado kuna mambo inaingia ingia, bado kuna mizigo inasukuma huku ndani, mzigo wa Yesu hauna nafasi. Mwathani arogocwo. Simwambie Mungu nisaidie, nitambue ile mizigo bado niko nayo kimaisha. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kwa nyumba mizigo bado iko katika ndoa. Mwathani akumio. Ukiangalia vile mnakaa nyumbani, utakatifu si hapa kanisani, kuokoka si hapa kanisani. Hapa ni petrol station, mahali unafanyiwa service, mahali unakuja tunachange oil, alafu usonge safari. Wokovu ni matendo kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Vile unaishi kwa boma yako, vile unatembea na mang'ombe yako, ni urumaga ng'ombe ukimitaga nũgũ na nĩ ng'ombe na nĩ yaku na nũgũ ndĩrĩ yakamwo, ni mzigo bado. Matusi ile iko ndani ni mzigo. Praise God. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bado unakuwa na kusengenya watu, bado unakuwa na kubeba watu, bado ni mizigo unaweka. Haleluya. Kana kwi mundu bado ĩ kanitha-inĩ na umeokoka miaka mingi na umesikia injili ya forgiveness, na Yesu mwenyewe ndiye anasema mahĩtia ma mbere mũtiũragio, lakini from now he is calling everyone to come to repentance, kila mtu atubu. Lakini unaona kuna mtu anasema ona ndahonoka niĩ ng'ania ndingĩkamũkora igũrũ no kuma ngoima. Nĩkĩ ũraiga we? Ni mzigo uko naye ya hatred. Praise God. Hakuna opportunity ama room umepewa na Biblia ya kuto forgive the other person. Mwathani arogocwo. Kwani ni nani alikosewa zaidi kuliko Yesu? Mwanaume kamili kama mimi, nitolewe nguo ya juu mpaka ya ndani, niwekwe mbele ya umati wa watu sokoni. Mũngĩigua atĩa? No mũke Sunday ĩno ĩngĩ. Mũranyonete njaga yothe. Hai. Si Yesu alifanyiwa hiyo madharau, lakini yote hivi alisema Baba wasamehe hawajui wanalo. Praise God. Lakini wewe ukiambiwa ni mrogi, ulirogana hapa, unahama kanisa for 3 months. Nikipita tu hapa na vile mko wengi hapa, nikanyage mtu mguu, wewe unakaa nyumbani for 10 years. Ati basi nikanyaga mguu. Forgive. Kuto forgive ni mzigo. Praise God. Mwanafunzi, na ni wakati wako wa kusoma, na unasikia kama shule si shule, uko tayari kusoma, umeprepiwa na mzazi, amelipa fees, lakini unasikia ni wakati wa kuoa na kuolewa. Ni mzigo wa dhambi unakusukuma, sio mwito. Praise God. Simwambie Roho wa Bwana nisaidie, nielewe mizigo yote, maana Yesu yuko tayari kuipokea, nikampelekee apokee mzigo nami nipate pumziko. Praise the name of the living God. Mimi najua watu wengi hapa sio sikupata watu wakifanya ukahaba hapa riu no ndinde ngĩtuira turia cucu wake hiyo mwĩrĩ kurara thikũ hũra ũmaraya. Huyu mama ataenda kufanya hiyo namna gani? Sasa huyu mzee nitaenda kumpata akipiga watu geta hapa, huyu ama baba Ben Ati mpate akiiba mbuzi za wenyewe hapa na kupiga watu chenga hapa. Huyu mzee miaka imeenda, lakini bado kuna mizigo ingine inaweza mlemea shosho, mizigo ya hasira, mizigo ya jealous, mũrimũ wa kũmena mũndũ o ũguo na kwaria pe ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile dhambi imejificha ndani ya, ni vyema tuelewe Roho Mũtheru atonya ngoro a ciĩga agatharia agakekeje. Roho wa Bwana akiingia ndani, kuna kazi ya kudharuria, anadharuria ile mijengo mikubwa mikubwa imejengwa katika roho, katika mawazo, inaangushwa chini, anaweka mjengo mpya ambao Kristo mwenyewe ataishi. Simwambie mwalike Yesu siku moja. Haleluya. Nilikuwa kwa maombi, na nikiwa kwa maombi nikiomba, nikasikia Roho wa Bwana ananiongoza. Repentance. Praise God. Ile repentance imefanya nginya ndĩroiga atĩrĩrĩ, kwani hii miaka yote nimeokoka, mbona sijafanya repentance kama hii? Praise God. Roho ameniongoza na sijui kwa nini. Alijua, najua sana. Aliniongoza nifanye repentance tangu ile siku niliwekwa tumbo ya mama. Nilianza kurepent ile siku ya kwanza nilikuwa tumbo ya mama, na nilikuwa na tubu makosa yangu nikiwa tumbo ya mama na mama na baba. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka miezi 9. Tena nikaanza kurepent mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 47 ambao mimi niko ndani yake. Mwathani arogocwo. Unaonaje hapo? Niĩ ndaiguire gwathera o rĩmwe wa. Nikasikia kama nimezaliwa tena. Nginya ndoria Ngai ndũrĩte hunjĩtie o ũguo. Praise God. Kumbe Roho anakutayarisha. Ndiye anaweza kuona mzigo, akikuonyesha hivi, you are able to take an action. Ninaomba Roho wa Bwana akiwafunulia, msiwesembee, chukua hatua ya imani. Kile atakuonyesha ni mzigo, point at it, tuseme hii ni mzigo, na ukataa katika jina la Yesu, inaweka chini, Yesu nipatie pumziko. Bwana ni arogoshe. Kuna watu wanapigwa vita ya akili. Praise God. Hallelujah. Kuna mavitu inakuja kirohoni, inakupiga akili, inakupiga akili. Unasikia wakati mwingine kuinukia mtu bila sababu. Unasikia wakati mwingine huwezi ongea na mtu bila sababu. Unasikia hasira zinaamuka tu bila sababu. Ni mzigo. Praise God. Si Roho wa Bwana awatembelee tu, awatawale, athuthurie ngoro ũrĩa Daudi oigaga, thuthuria ngoro ya, thuthuria ngoro yakwa Mwathani, thuthuria wona ũru Ngai njehereria, mũrigo ũrĩa ũkuona njehereria, maana ya shetani hataki tuweke mizigo chini. Mimi ninakataa mizigo ya shetani katika jina la Yesu. Ninakataa mizigo yote ya aina ya dhambi. Praise God. Na niĩ ndigwĩkĩrwo mĩrigo nĩ andũ. Hallelujah. Sababu kuna watu wanabebesha wengine mizigo. Mundu ũngĩ ndarenda ehia e wiki, arenda mwĩhia mwena. Ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. You must make a very hard decision ya kuidentify mzigo na kuweka chini. Na uamue kulani kuwa mwanafunzi wa Yesu. Praise God. Na ukubali kuangalia mzigo wa Yesu na wewe uuchukue. Ũngĩenda kũmenya mũrigo wa Yesu nĩ ũrĩkũ rĩ, to ũkĩmenyere na mwene mĩrigo. Ama namna gani? Lori ikitoka kule Meru imebeba mandizi mengi, na mandizi ni ya watu wengi kwa soko. Ukitaka mtu ajue mzigo wake, si uite mwenye aliyeweka mizigo kwa lori. Akwambie hii ni ya Mama Kamau, hii ni ya John, hii ni ya Kamau. Yeye ndiye anaelewa. Sasa lakini bila kupatana mwenye kutuma mizigo hawezi pata, hawezi jua. Menya nai na Yesu ako ni mũrigo wake nawe wamũkĩre ũtue waku. Kitu ya pili, praise God, ni kukubali kukufa pamoja na Yesu. Accepting to die together with Jesus. Hii injili tunafanya inataka mtu aamue, niko tayari kukufa pamoja na Yesu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Bible ĩroiga atĩ thĩinĩ wa Mathayo 10, Matthew chapter number 10 verse number 38. Bible inasema hivi na Kikuyu, na ũrĩa ũtekuoya mũtĩ wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre Ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa. Praise God. Kuna mtu anataka kufuata Yesu lakini anataka kubeba msalaba. Msalaba si mkwaju. Msalaba si kubeba tukifika kwa mto uangushe iwe daraja. Msalaba ni mahali unaweza tundikwa, upigiliwe misumari, uwekewe aibu, ucurio handũ igũrũ, ũrutwo njaga, ũcambio, ukiwekwa mbele ya umati wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanataka kufuata Yesu lakini hawataki kubeba msalaba. Wacha mbio, unataka tuweke kema hapa? Itang'ania na iteng'ania oige ndoigĩire ha. Sasa wewe ni msalaba unakataa. Umekataa kuwekwa juu ya msalaba. Ya msalaba. Akorwo ndũkuoya mũtharaba ũrũmĩrĩre Jesu, we ndũngĩtuĩka wake. Akorwo ndũgũtuĩka wa Jesu, ũratuĩka wao. Si ni Yesu hakutaka kusema hapo kiwasiwasi, wewe ni wa shetani. Ni Yesu hakutaka kusema kuambia hivyo. Lakini anasema wewe si wa, kama si wake. Unataka kusema alikuwa anasema ile ni wa nani? Si nijijazie hapo. Praise God. Wale watu wanakataa kubeba msalaba. Andũ arĩa matenda gũconorithio. Praise God. Wale watu hawataki kuitanishwa na kanisa ya mabati iko na dirisha mabati. Wale watu hawataki kuitanishwa na kanisa iko na mianya. Kanisa haijakorogwa, iko na fomu, kanisa haina mahali. Wale ambao hawataki kuitanishwa na watu ambao wako na roho wamekataa kubeba msalaba. Mwathani arogocwo. Msalaba ni kukubali. Ukisema twende tunaenda. Ukisema niruke naruka. Ukisema ni kufunga nafunga. Ukisema twende mbele ni kusonga mbele. Praise God. Lakini kuna watu wanachogagĩrĩria hivi harĩa hahũthĩire niho ngũgere. Ehe. Hii kama ni wakati wa kuwekwa pale kwa muti, peana mikono, wacha fujo. Wakitaka mguu wapatie, wekeni msumari. Praise God. Kuna watu ambao wako na matope mingi kwa mikono, hawana taulo, wameona taulo ni wewe, wacha wajipanguse na wewe. Nginya wagerie makona he na nĩ ena kĩhanya hau ĩ gĩotharia aretĩtwo gĩtharia ira. Ona mwena ũngĩ ndona kĩra kaĩ kĩa mũrogi, aretĩtwo mũrogi. Wewe wacha leo hata nikwambie. Wakati matope inakamata hii gari, sababu imepitia mahali pengi sana. Na kama sijafika kwa car wash, tupatane na mvua kwa barabara, mvua itasafisha. Bwana Yesu asifiwe. Si ungojee watu wakupake matope bila kuongea. Wacha wakupake matope. Wewe ngojea mvua ya Mungu itakaponyesha, matope itajiangusha. Mungu akiona hakuna mvua, atakuingiza kwa car wash. Utatoka ukiwa brand new. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kubeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Ujue unaweza wekwa kutundikwa msalaba, no ũhũrĩrwo mũtharaba igũrũ nĩ mũtumia waku endete na ũkaracĩria na ũkagurarĩria na ũgatemera kĩande. Athuri nĩ mũranjigua? Munaweza wekwa kwa msalaba na iba waku wĩciarĩire na ũkamwona ge kanini nginya akĩneneha. We usilete fujo na kusema nduramenya ndĩ thoguo nĩ nguĩte kĩrathimo gũkũ ũkagũrũka ta rũkũngũrũrũ. Wacha hiyo fujo. Kubali kuwekwa juu ya msalaba. Mũthuri ũkwendete mũno anaweza kukuweka kwa msalaba na akwambie leo huendi kanisa, hagĩra njohi ũriuma gũkũ ndanyua ndarĩo. Wewe fanya hiyo, usiseme ili masaika limasiri ya Jehova laini kata kuja ndagoka, weka pombe akunywe. Kubali weko juu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chunga tu, wewe usikunywe pombe, ulilia Yesu na machozi. Praise God. Rekio chambio ni ũndũ wa Yesu no ti ũrĩa waganĩte. Hiyo ndio kubeba msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nimeambiwa nimekula 120 million, nimeambiwa maji nilikuwa naletea watu wa makutano ati nimeuza malaria. Ni no ndinde ngikara thĩ gwĩta andũ acio maikare thĩ twaranĩrie. Twĩke atĩa? Endeleeni. Mikono ndio hiyo, weka miti, weka misumari, gonga. Praise God. Kwani itakaa msalaba masaa mangapi? Only 12 hours. Nitolewe, nipelekwe kaburini, siku ya tatu nifufuke. Praise God. Yesu hakukaa kwa msalaba jameni. Msalaba was just for some hours. Mambo ikaanza kufanyika.
Nĩkĩ mũragiria Ngai eke maũndũ? Mũtireke andũ mamũcine mũtharaba igũrũ nĩgetha Ngai arehe nduma mũthenya, Ngai arehe gĩthingithia arĩa makuĩte maiyũke. Ũtwarwo kaburi-inĩ ũriũke thutha wa thikũ ithatũ, moige na ararĩ mwana wa Ngai ũyũ. Praise God. Lakini watu wamekataa kubeba msalaba. Mwambie Yesu, nisaidie nibebe msalaba. Mimi sitaogopa, nitabeba msalaba mpaka Yesu utakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hapo katika Yohana 12 mstari wa 24. John chapter number 12 verse number 24 25. Johana 12 mũraini wa 24 na 25 ũroiga atĩrĩrĩ, ndamwĩra atĩrĩ o mama, hĩndĩ ya ngano yaga kũgwa tĩri-inĩ ĩkue, ĩgũtũra ĩrĩ o iki, no yakua ĩgaciara maciaro maingĩ. Na mũndũ ũrĩa wendaga muoyo wake nĩ kũũrwo oragwo nĩguo, no ũrĩa ũthũraga muoyo wake e gũkũ thĩ nĩakaũtũria nginya muoyo wa tene na tene. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile hiyo analogy Yesu aliitumia. Yesu alisema hivi, hĩndĩ ya ngano wona yakua, hĩndĩ ya ngano wona yakua ĩgwe tĩri-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ile mbegu ya ngano kama haitaanguka kwa mchanga, kataishi kakiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kakianguka kakufe, kanazaaga nyingi sana. Mwathani arogocwo. Bible ĩratwĩra atĩrĩrĩ, enendeni mukasema mazao maringaine na kwĩrira. Na ngoiga atĩrĩrĩ, baba endaga o mũciare mũno. Praise God. Mungu anataka mazao. Praise God. Mungu anataka nini? Mazao. Ngai aracaria maciaro thĩinĩ witũ. Maciaro moimaga nakũ? Maciaro inapatikanaga wakati umekubali kukufa, uzikwe, umee tena, uzae sana. Praise God. Lakini kitendo ya kukufa, unajua mbegu ikifunikwa hivi haionekanagi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kufunikwa. Watu wanakutafuta, unasikia, unangojea uitwe, hauitwi, hauonekani, umefunikwa. Watu wakikimbia na kukanyaga tu nasema kae mataranyona. Matirakuona we mukunike. Magakuona wamera. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kubali ukiririria wakati umefunikwa na mchanga. Kubali wewe ndio ile process. Ukufe uonekane kama wewe haujulikani, ni kama hauna kitu. Lakini siku hiyo utamea hivi, andũ makoiga na kaĩ ngano ĩno nĩ thaka na kaĩ mwana akũgetha ngano nyingĩ, kwanja ngano rĩu mbeca ihaicire, na kaĩ nĩ egũtonga. Jehova Ngai akenaga nĩ arĩa maraciara mũno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe tukikuchukua tukufinyafinya kidogo, unajua ngano before ipandwe ĩigagĩrwo gĩtarũrũ-inĩ. Fwa! Ikirushwa juu, ikirudi hapa, ile mahuti inaanguka chini, ile ngano inabaki wapi? Rĩu wewe waikio harĩa igũrũ, nĩgũtara nĩngũkua. Washa fujo, ngoja, ni ile mahuti inatolewa, ile mzuri ibaki. Yesu alimwambia Simeoni, shaitani akũhoire rũtha agũthũngũthie ũguo ta ngano. Haleluya! No niĩ ngũhoire imani yaku ndĩkagũagũe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie tukubali kukufa, tukubali kuzikwa, nasi tukimea tuleta mazao. Lazima make a very good decision ya kusafa na Yesu. Wokovu sio comfort zone. Ha tiraha mstarehe. Hai, hauna ile bahati inaitwa mtende. Hapana, hapa ni gharama. Hapa ni gharama. Watu ndio watatumika, wakuzike, watumike, wakufunike. Naye Mungu ndiye anataka manyunyu ya mvua. Ile imepandwa inamea, ikimea na itunza, ngano ni yagathi kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame na miguu yetu, tumwambie Bwana unisaidie nifanye kauli mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kufa moyo, niĩ ndigũkua ngoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu, lakini Bwana naomba nipate kuvumilia. Mimi nitabeba msalaba wangu. Mimi.